Clinical officers from this region, Vihiga, Busia, Bungoma, and Kakamega. I think the issues we are emphasizing is that clinical officers play a critical role in our medical care, and therefore we really want to encourage them to continue working. They are heading some of our health facilities and they have done very well. And we're also going to ensure that we promote them and take care of their welfare. They have talked about their career progression. I think that we are doing, and for Bungoma, by next week we'll be promoting over 292 members of the health fraternity, and quite a number of them are clinical officers. So that's why we are here, just to assure them and to encourage them to continue serving our people.
I'm the president of the Kenya Clinical Officers Association, and we are here in Bungoma today to grace the Western Region Symposium. This symposium is courtesy of the Kenya Clinical Officers Association. As an association, we have a responsibility to ensure that we create platforms where our members can interact and also learn from each other. That is why we're here. We meet with the governor, and he has actually addressed our issues. Number one is the issue of career guideline. He's actually told us that he's going to ensure that it is implemented in the county and also urge all the other governors from the other counties to follow suit, because this is actually one of the great milestones. If the career guideline is implemented, it will go hand in motivating clinical officers and ensure that in the right job role. The other issue is actually about the UHC issue, which the governor has also told us that through the Council of Governors, is going to support it, because we all know what is happening. The issue around it is about finances, but I know the parliament is now trying to come up with a budget so that UHC clinical officers can be absorbed in the counties at PNP basis. So we are here for that, and we so much appreciate the leadership of Bungoma for hosting us and also for supporting this event.
Ukipenda Kenya Union of Clinical Officers. Na leo tuko hapa mjini wa Bungoma kwa kongamano la maafisa tabibu ambayo ni symposium ya pili inayoleta pamoja maafisa tabibu kutoka jimbo hili la Western Region, kutoka Kakamega, kutoka Vihiga, kutoka Bungoma yenyewe na pia kutoka Kakamega. Na tukiwa hapa nimeweza kumshukuru gavana wa hapa kwa sababu kwa mara ya kwanza tumeona magavana wakiungana nasi kwa ile jambo la kandarasi duni za Universal Health Coverage, na wamesema ya kwamba wasipatiwe zile payroll za Universal Health Coverage kama mishahara haijasawazishwa na kama pia hakuna mpangilio sawasawa wa kulipa malimbikizi ile ya gratuity, kwa sababu kama Wakenya mara mingi viongozi wetu wanatueleza ni lazima tufuate sheria, lakini wakati serikali yenyewe haifuati sheria tunaendaje? Kwa sababu zile kandarasi za UHC zinaenda kinyume na sheria. Katika sheria yetu ukiangalia ile Employment Act ya 2017 inasema ya kwamba kama wewe uko na wafanyakazi wawili wanafanya kazi inatoshana, lakini mshahara unawalipa hautoshani, hiyo ni discrimination. Na ukirudi kwa katiba yetu kipengele cha 27 inasema ya kwamba discrimination haikubaliwi, ubaguzi haukubaliwi hapa nchini. La pili, ukiangalia sheria ya Public Service Commission inaelezea bayana ni nani anafaa kuwekwa kwa kandarasi, na inasema hivi, inasema kama ile kazi ambayo inafanywa sio kazi ambayo ni ya muda fulani ndio ishi, huyo mtu anafaa kupatiwa kandarasi ya kudumu. Sasa sijui kama huduma za afya ni huduma za muda alafu zitaishi, hakuna hilo. La pili inasema yule mtu anapewa kandarasi lazima akuwe hawezi akaajiriwa kwa njia ingine yoyote ama ya PNP. Na hawa ni vijana wadogo wanakubalika kuweza kuajiriwa katika kandarasi ya kudumu ya permanent and pension. Na ndio maana tunasema sisi kama miungano ya wahudumu wa afya, kwa sababu pia mimi ni chairman wa ile Health Union Caucus, tumeamua kwa kauli moja ya kwamba kama ile bajeti inatoka Haitakuwa na hela za kuhakikisha ya kwamba wanasawazisha mishahara ya UHC na pia wale Global Fund wanawalipa graduate na pia waweke PNP. Sisi wote kama wahudumu wa afya nchini tutakuwa basi tunaingia kwa mgomo, lakini hatutaki. Niwashukuru pia wabunge wetu National Assembly na Senate kwa sababu wametusikiza, na najua kuna mipangilio inawekwa kuweza kuhakikisha ya kwamba hawa watu wanaweza wakawekwa katika permanent and pensionable hii July, na litakuwa ni jambo nzuri kwa sababu hizi kandarasi duni na za muda mfupi zinaenda kufanya nchi yetu isiweze kufikia maono ya afya kwa wote ama UHC.